Yes bana, maswali yakawa ni mengi bana kuhusiana na Yanga pamoja na Simba kwa sababu wote wamekwenda nchi moja. Sasa maswali yakawa ni mengi sana. Mbona Yanga wao hoteli ambayo wameifikia ni hoteli ambayo ina bei kubwa sana, kwa sababu klabu ya Yanga yenyewe ilitoa nchini Algeria mchana na kufikia hoteli ya nyota za kimataifa ambayo hiyo hoteli inaitwa Legis Luxury iliyopo katika mji mkuu wa Algeria unaitwa Algiers. Sasa gharama za chumba kimoja katika hoteli hiyo ni shilingi 600,000 kwa mchezaji mmoja, yani shilingi 600,000 za Kitanzania kwa siku, na wanatarajiwa kukaa kwa siku tatu. Leo ni siku ya pili. Kwa hiyo hapo imetumika kama milioni 1 hivi na 200,000. Sasa watu wakasema mbona Simba wao hawajatumia gharama kubwa kama Young Africans, kwa sababu Simba wao kila mchezaji mmoja kwa siku moja ni 255,000 kila mchezaji, tofauti na Yanga kwa mchezaji mmoja 255,000, na Simba kwa Yanga ni 600,000, kumradhi, Yanga 600,000, afu Simba kwa mchezaji mmoja ni 255,000 kwa siku. Sasa ikawa maswali mengi sana kwa sababu wao Simba wamefikia hotel yenye hadhi ya nyota 4, Yanga wamefikia hoteli yenye hadhi ya nyota 6. Sasa hiyo hoteli Simba ambayo wamefikia inaitwa Novotel Constantine iliyo katika mji ya Constantine, ambapo ni karibia pia na mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya CS Constantine utakapochezeka. Gharama za hoteli hiyo waliopo Simba ni 255,000 shilingi ya Kitanzania kwa siku moja. Kwa hiyo kundi la kwanza la Simba lisafiri na watu 44 kuelekea Algeria, lakini golikipa Aishi Manula kufanikiwa kuendelea na safari kutokana na shida ya kiafya iliyompata uwanja wa kimataifa wa ndege hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hatari. Yanga unaambiwa mchezaji mmoja 600,000, Simba unaambiwa mchezaji mmoja 255,000 kwa siku. Da, kweli mpira unalipa. Kati ya Simba na Yanga nani katisha sana? Bonyeza comment, weka comment yako hapa afu nitakujibu comment yako. Nani katisha sana?